Bwana, katika mpira kwanza, cha kwanza kabisa tuanze kuheshimu matokeo. Tunatambua kabisa mchezo wa mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare na kufungwa. Sisi leo juzi tumefungwa, leo tumefungwa. Yote kwa yote ni matokeo ya mpira, tunayapokea kama yalivyo, kwa sababu mpira sio kama unakoroga sukari kwenye chai, ndugu yangu, kwamba itakolea pale pale. Hapana, ni kitendo cha mchakato. Timu ukumbuke, kuna ingizo jipya, kikosi cha kwanza kuna takriban wachezaji 8. Kwa hiyo huwezi kupata ile chemistry kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane na matokeo ambayo tunayapata. Nikiwa na maana hivi, hata kama kikosi chetu sisi tunasema kwamba ni kipya, katika hizi mechi za kirafiki tusipende sana kutoa lawama.
Kutoa lawama.
Tutambue kwamba mpira ni mchezo ambao una matokeo haya matatu. Kama utayatambua hayo, hautoweza kumlaumu mtu yoyote. Na kabla ya kulaumu, tafakari katika kichwa chako, mpira ni nini?
Mpira ni nini?
Sawa brother?
Mashabiki wengi hawajui mpira ni nini.
Na ndio maana unakutana na hizo changamoto, wataanza kumrushia maneno, sijui mzungu, sijui nani, sijui nani. Sawa. Kwa upande wangu mzungu kweli ana changamoto, lakini haimaanishi mechi nne hizi nianze kumshambulia. Brother, mpira una matukio ya ajabu. Kama ni mfuatiliaji wa mpira, kwa mara ya kwanza Nixon anakuja hapa. Nixon alicheza almost mechi 5.
Nixon.
Nixon, Luis Nixon, sawa?
Nixon.
Ehe, hakupata chochote. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda na mabadiliko ya namba uwanjani, mwisho wa siku wakatambua huyu Nixon anatakiwa acheze zoni gani. Nixon akaanza kucheza winga. Baada ya kuanza kucheza winga, Nixon akawa na combination ya Chama. Nixon akawa ni mchezaji mzuri sana na mchezaji ambaye ameipa faida Simba kwa namna moja ama nyingine baada ya kumuuza.
Baada ya kumuuza.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tutoe subra kwa mzungu.
Tutoe subra kwa mzungu, lakini wakati tunampa subra na sisi kama sisi tupunguze zile lawama. Tumpe nafasi, tumpe mechi 5 za ligi, akiwa tukiona kwamba hatupi kile tunachokitaka, hatuna budi kusema kwamba kweli hapa tumepigwa.
Ukimwangalia mzungu vile anavyocheza uwanjani na zile lawama ambazo zinatoka kwa mashabiki, wewe unamuonaje?
Kwa mashabiki wasiokuwa na subira kwa uchezaji wake, kwa mimi kwa upande wangu kweli hajanishawishi sana, lakini kama kawaida nitasimamia msimamo wangu brother, nampa nafasi kwanza ya kumuona mechi 5 mbeleni. Kwa mfano kuna nafasi amezipata, sawa. Kukosa zile nafasi ni jambo la kawaida kwa striker yote. Kwa mfano sasa hivi tunamuimba Mayele, si ndio? Lakini Mayele kuna nafasi za wazi alizikosa. For example mechi na Prison alitengewa na Faisal Salum, sawa? Alikosa, sawa? Kwa hiyo katika mchezo wa mpira hayo matukio kutokea ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo brother wa Tanzania, mashabiki wa Kitanzania tuwe na subra. Na pia nizungumzie, kuna kitu kimoja nimekisikia kuhusu marehemu Zakaria Hans Poppe. Kuhusu marehemu Zakaria Hans Poppe, kwanza Mwenyezi Mungu ailaze roho marehemu mahala pema peponi. Alikuwa ni mtu shupavu sana blaza. Katika swala zima la usajili na kuja kumkumbuka tu katika swala zima la huyu Manzoki mimi hapa.
Manzoki.
Ila si kwa Aziz Ki. Si kwa Aziz Aziz Ki, sisi Simba tuna wachezaji wa kariba yake wengi.
Ki.
Sawa blaza. Aziz Ki anacheza namba 10. Sawa. Namba 10 tunavyomzungumzia, namba 10 ni creative. Sawa. Ukicheza almost mechi mbili, sawa, inatakiwa katika zile mechi mbili kama hujatoa hata assist moja basi huo umescore. Huyo ni namba 10. Sawa. Aziz Ki sisi pale tuna Chama, tuna Okra, sawa. Hawa wachezaji wawili tu ninaokutajia ni wachezaji wa daraja la juu sana. Sawa. Kwa hiyo ninaposikitika mimi ni kumkosa Manzoki. Sawa. Manzoki hapo mimi ndo naanza kumkumbuka nani marehemu, ila sio kwa Aziz Ki brother. Angekuwepo yule kila kitu kingekuwa fresh. Na imani kuna watu kama Clatous Magoli anajaribu kuvaa vile viatu lakini Financial hayuko vizuri.
haviwezi. Kifedha.
Kifedha hana ule msuli wa kusema bwana mimi nitoe kile kilichopo mlichoweka mezani na mimi niongeze. Sawa. Walikuwa wanahitaji milioni 400. Milioni 400 blaza sio hela ndogo. Yule mchezaji amebakisha miezi miwili. Sawa. Kama amebakisha miezi miwili kusajili mchezaji kutoka Uganda kuja Tanzania wa daraja la Manzoki, sawa, na kuamini kwamba moja kwa moja anakuja kukupa alichokupa kule Uganda ni ngumu. Kwa hiyo kilichotakiwa Apatikane mafia wa kuweza kumshawishi, sawa, aweze kutua, lakini imekuwa ni ngumu. Na yote kwa yote tunasema kisicho riziki hakiliki, sawa. Manzoki si riziki yetu, lakini nina imani kutokana na sisi ambao tunaofuatilia mpira tulioona mkataba wake, sawa, na Manzoki anaipenda Simba, Suni atakuwa ni mwana Simba.
Atakuwa Suni.
Ehe, Suni atakuwa ni mwana Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tuwe wavumilivu, tuupende mpira, tuipende timu yetu brother. Sawa? Ni sawa na familia. Sawa? Kama kuna changamoto unazokutana nazo katika familia, kama kweli wewe ni mtu mwenye akili timamu, huwezi kuzitoa familia siri zako za ndani nje nini? Nje ya public ile tunasema, sawa? Kwa hiyo sisi wana Simba changamoto tunazokutana nazo inabidi tuzichukulie kama fundisho, tuzichukulie kama ni kichochezi cha msimu unaokuja katika dirisha la usajili. Tunapoingia sokoni, viongozi wanajua aha, kumbe juzi tulifanya hivi, tulifanya uzembe fulani, mwisho wa siku tukakosa kitu fulani. Kwa kweli niwaombe, niwasihi wana Simba wawe wavumilivu na imani mambo mazuri yatakuja.
Timu iko vizuri sana na tutatoboa vizuri kabisa. Timu iko vizuri kama unavyoona, tunachezesha timu first 11 ambayo unasema ni mmoja tu ambaye yuko bench. Deja ni peke yake. Umeona eh?
Deja.
Lakini sabu zote ni ya under 20. Kwa hiyo Simba wachezaji wengi wako timu ya taifa kama unavyojua. Haya, ukiangalia Chama, Sako wote ni majeruhi. Na timu inajiandaa, ina mechi ngumu sana. Tuna mechi KMC, tuna mechi baada hapo tunataka kufika Malawi tarehe 10 tukacheze na timu ya Malawi. Wakati huo timu itakayo irudi ikutane tena na Prison Mbeya. Ukitoka Prison Mbeya utakuja Dar es Salaam ucheze mechi nyingine tena. Ukitoka Dar es Salaam tena Mbeya kucheza na Mbeya City. Kwa hiyo lazima kocha anaangalia jinsi gani timu aipange, jinsi gani timu icheze kwa utaratibu unaotakiwa.
Kwa kiwango ambacho leo umekiona kwa Simba, umeona baadhi ya mashabiki wameanza kulalama hapa kwamba mzungu mchezaji gani? Victor Kipeni bwana anatuangusha. Mara nyingine wamelalamikia labda huyu hivi. Hii mwendo ambao tunaenda nao hivi na pressure hizi ambazo mashabiki wanazidi kuipa timu, tutatoboa kweli?
Wengi wa washabiki hawajui mpira. Mpira sio kazi rahisi. Umeona, mpira sio kazi rahisi. Mpira ni mgumu sana, kwa kuangalia unaweza kuwa kitu rahisi sana, lakini mpira ni mgumu sana. Sasa wengi wa wapenzi wanataka matokeo moja kwa moja. Umeona eh? Sasa Simba au wachezaji wanapokuwa uwanjani nao wanakuwa wanafuata maelekezo ya kocha. Na wanaangalia game hii tunachukulia kwa uzito gani na game hii tunacheze kwa uzito gani. Hizi ni mechi za kirafiki. Mbona tumecheza ligi tumeshinda mechi zote mbili? Zote mbili tumeshinda. Na tumeenda Sudani tumeshinda. Tumetoa draw kule moja nafikiri. Tumefungwa ile moja, si ndio? Na wale wenyewe na tumerudi Dar es Salaam tumecheza kirafiki, tumetoa tumefungwa. Sasa utasema kwamba timu ni mbovu. Timu iko vizuri sana na mechi hizi hizi wachezaji wataperform na bana watarudi uwanjani kama kawaida na tutashinda kama kawaida.
Umesikia baadhi ya mashabiki wa Yanga wanakuambia ingekuwa ni Yanga hapa angeshinda 7 hapa Yanga na hii timu ambayo inacheza na Simba hapa, watani zako.
Yanga ndo kawaida yao. Yanga mechi zao za nyumbani. Sio klabu bingwa. Mbona hizi mechi ni ngumu sana kama ulivyoangalia. Alafu mechi hizi zinatumia akili sana. Umeona? Simba, simuona mchezo wanacheza hapo Simba. Yaani unaona sasa pasi zinapigwa, pasi inaenda kwa mtu. Umeona kwamba ni wachezaji, unaona sasa kwamba wanatafuta nafasi, wanatoa pasi. Sio mpira butubutu. Yaani unaangalia mpira, timu imefungwa sawa, lakini mashabiki wote ambao wanajua mpira wameenjoy soka. Yaani zile moja moja unaziona watu wanagusa wanaondoka kama kawaida. Simba bio ameingia karibu wachezaji si wa 5 si 6 leo pale. Unaona walivyocheza. Ndio kidogo hapo moja kwa nafasi wakapata goli moja wale jamaa. Lakini kusema kwamba eti Simba eti hii iko tofauti, hapana. Yanga mechi hizi sio za kwao.
Sio za kwao.
Sio za kwao. Yanga mechi zao. Yanga mechi zao na Ndanda, TP na si na Coast na timu zingine, lakini sio mechi za kimataifa.
Sajili wakina Aziz Ki, wakina nani
bibi gani ya kimataifa toka wameanza pre-season.
So, wanasema wana kikosi kizuri.
Sawa, kikosi kizuri pre-season yao wamecheza mechi gani ya kimataifa? Mechi gani ya kimataifa wamecheza?
Kwa hiyo Yanga hawajulikani kimataifa.
Mechi zao zote za pre-season za kujiandaa wamecheza na KMC. Mechi gani kubwa wamecheza Yanga? Hii timu iliyokuja hapa wameamua kucheza na Simba kwa sababu wanaijua Simba na Azam. Kwa nini wavoka hapa? Kwa nini wasicheze na Yanga kama wanajua?
Azam ni kubwa kuliko Yanga.
Sana. Sasa ni kubwa kuliko Yanga.
Acha basi
Yanga. Nakwambia. Yanga yani sasa Yanga ni kitu gani kwa Azam?
Hiyo nakwambia giant wa nchi.
Tatizo ni hivi, labda wanaangalia majina ya wachezaji. Si ndio? Labda kwa majina ya wachezaji tunaweza kusema wana majina makubwa wachezaji. Lakini sio timu ya kusema kwamba sasa tunaenda nje kucheza kutafuta kuitangaza nchi, eti tunaweka Yanga. Yanga hapana.
Kuna shabiki mmoja nilikaa naye akawa analalamika pale, yaani kama endapo marehemu Zakaria Hans Poppe angekuwepo, Aziz Ki tungekuwa naye Simba hapa leo. Kwa analalamika shabiki mmoja wa Simba pale, tungekuwa naye maana kwenye usajili angeongezea hela yake tukampata, lakini hata Manzoki angeongezea hela yake pia. Hans Poppe alikuwa anajitoa sana, lakini huyu sasa hivi baili baili huyu kila kama anakionea uchungu hivi.
Unajua unapomzungumzia Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amweke mara pema peponi. Yule mtu ni mafia mob. Yule mtu alikuwa anajua sana fiti za mpira.
Kwa kusema Yanga sasa shazidi kwenye fitina za mpira. Ndio maana wachezaji mnaowatanganyia anatia mkono pale.
Haya ni Zakaria Hans Poppe unampa nafasi yake sana katika mambo ya fitina za mpira, unampa nafasi yake kubwa ambayo bado Simba nafikiri hatujaipata mtu kama yule pale.
Kwa hiyo mnamkumbuka mna.
Kumbuka kwa kweli Hans Poppe tutamkumbuka, lakini pamoja na yote timu yetu sisi sio mbaya.
Lakini kama angekuwepo Aziz Ki mngempata. Kwa mzee yule labda Simba anasema kama vile kwa Manzoki ilivyokuwa. Sasa walikuwa wanataka milioni 400.
Aziz Ki
Basi tuanzie hapo. Vipers walikuwa wanataka milioni 400 au sio? Simba akasema mimi naweka 200. Hiyo 200 nyingine Simba akagoma kutoa.
Unajua ni
Wanakuambia Hans Poppe angekuwepo angekwambia anaongezea mimi basi hiyo 200.
Simba ni timu kubwa sana. Simba haiangalii mchezaji. Simba inaangalia target zake. Yule mchezaji unamsajili kwa milioni 300, sio unasema wewe milioni 400 kwa miezi mitatu. Haiwezekani. Tuna watu wazuri pale mbele. Tuna Fili, mbona bado kuna mtu anaitwa Okwa, kuna Augustine.